Kwa majina anaitwa Fidea Hilary Kadanga. Ni Miss Utalii Tanzania 2020 hadi 21 mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Muyao halisia jamani. Mimi ni mtu wa Tunduru.
Rudia kwanza sentensi ile, haujasikia vizuri.
Mimi ni Muyao halisia. Wengi sana waga wanasema Wayao wa shamba, hapana. Si kweli.
Umeona eh?
Yeah, mimi ni Muyao halisia, nimesoma shule ya Nandembo High School, nimemaliza mwaka 2017. Jamani, nipo katika mkoa wangu ili kufanya project ya sehemu za utalii. Kila sehemu za kiutalii nitazunguka, na pia nipo kwa ajili ya kusupport kampeni ya mkuu wa mkoa. Ruvuma bila mimba za utotoni inawezekana. Unapokuwa msichana, kuna vitu vinne unabidi uzingatie. Unatakiwa ufuate magauni ya aina nne. Fuata gauni la uniform kama hivyo mlivyo. Fuata gauni la mahafali. Kisha maliza gauni la chuo, fuata gauni la harusi, pia fuata gauni la maternity. Ukifuata falsafa hiyo ya magauni manne, mtafanikiwa. Kama mtu unajiona una talent, ipiganie talent yako. Mimi mbali na umisi, mimi ni designer wa vitu vya asili. Yaani hapo unapoona nimevaa dress yangu, ni mimi mwenyewe. Alafu ni Muyao. Kwa hiyo mbali ya kuwa Miss Tourism, pia na tunzo ya designer bora ipo katika ofisi yangu. Yaani mimi ni designer hadi Swahili fashion na tunzo. Kwa hiyo kama una kipaji, muombe sana Mungu, mshirikishe Mungu, fanya kipaji chako, usikate tamaa. Heti mtu anakuja labda anakuambia mwanamke hawezi kuwa kiongozi, nani kasema? Na pia mimi mwenyewe katika malengo yangu nataka nianzishe taasisi ya mwanamke ambayo itakuwa inatetea wanawake ambao wanateswa au wanawake ambao wanaokatishwa tamaa, na pia hiyo taasisi itakuwa inahamasisha wanawake kuwa wanaweza pia kuongoza. Ila Miss Tourism tunazungumzia kacha kitamaduni, unaona? Na huwezi kuwa Miss Tourism usipokuwa na kichwa, unaona?
Hapo sasa
unatakiwa uwe na kichwa. Msidhani labda nimevaa hili taji hivi nimependelewa. Kwa ambao wameniona, maana mashindano yetu yalikuwa yako live crowds. Unajibu, una perform. Unaona, uwezi ukakurupuka. Eti mtu aweze akakudanganya tu. Ukiwa pale utakuja eti utafanikiwa, hapana. Una perform Tanzania mzima, dunia yote inakutazama. Ina maana taji langu hapa la halali, nimelitendea haki. Nimepambana, nimemwomba Mungu, nimetumia talenti yangu, ndio unaliona liko hapa. Hili ni la kwangu.